Au biashara mbaya, watu wanauza miili yao wapate pesa za matumizi. Mambo ya vituko haya, vioja. Jamii watu wake ni Waislamu, maovu yanakithiri kila siku. Yanalindwa na nani? Yanaenezwa na nani? Ni watu wenye tenda ya kuyaeneza mambo haya na wanayalinda. Kuna siku tulikwenda kuzungumza na mheshimiwa kamishna wa jeshi la polisi kabla ya ile mitihani iliyotukuta. Tulizungumza na kamishna wa polisi ofisini kwake, makao makuu ya polisi Zanzibar, kuhusu suala la umalaya. Mheshimiwa, ili jambo tuseme hamlioni au vipi? Ukipita na pikipiki mitaa ya kutoka Mnazi Mmoja unaenda zako Kilimani, ukipunguza mwendo tu maeneo ya Maisara, kaja mtu keshakaa juu ya kibao. Ukisimama na gari pale pembeni, wamekujia watatu wanne, wanakwambia mie leo sijafanya kazi, njoo kwangu, huyo keshapata, hebu tia mkono uangalie iko nzuri. Mwanamke hata aibu hana, anakupa na bei. Mimi sitokukazia, ukitaka short time japo shilingi 10,000, kulala kucha utanipa shilingi 20,000. Mtu muungwana Muislamu anashuhudia vituko kama hivi kwenye eneo ambalo watu wake 90% ni Waislamu. Tulikwenda kwa mheshimiwa kamishna tukamlalamikia haya mambo yanatuharibia mila na silka zetu, na nyinyi ndo walinzi wa usalama wa raia na mali zao, walinzi wa mila na utamaduni wa nchi yetu, hamuyaoni haya mambo? Mheshimiwa akatuambia, wallahi ustadhi, haya mambo mimi mwenyewe binafsi yananiudhi, na binafsi nimeshawahi kuchukua hatua, nilifanya operation, nimeisimamia mimi mwenyewe, nikawakamata hawa 35 malaya wenye kujiuza, nikawaweka kituo cha polisi Malindi. Ilikuwa ni Jumapili, kesho yake Jumatatu wapelekwe mahakamani, kwa sababu sheria zipo ambazo zinaweza kusolve mambo haya. Lakini asubuhi ninamuuliza mkuu wa kituo, vipi wale watu mmeshaandaa hati zao za mashtaka? Ananiambia, afande, hapa wote wametoka, wale hawapo. Wametokaje? Na kesho ilikuwa wapelekwe mahakamani. Anasema hapa sisi tunapata simu za wakubwa au barua za wakubwa, nasikia fulani mmemshikilia, mwachieni huyo wangu mtu, mnanifahamu? Anasema mpaka asubuhi wametoka 32, naambiwa waliobaki kituoni watatu. Nikawaambia basi na hao watatu waachieni waende zao. Pointi yangu mnaifahamu? Mnanifahamu ninachosema? Kwamba jamii ni ya watu Waislamu, maovu yanakithiri, lakini wanaoyalinda haya maovu ni watu wa jamii hii hii. Wanaoyaendeleza haya mambo ni wenyewe ndo wahusika. Mmenifahamu vizuri? Sasa Allah katupa hizi aya ni kama kioo cha kumurikia. Kama ni madogo hayaonekanwi, hii ni magnifier, kitu cha kuyakuza yaonekanwe. Nyuma ya maovu yanayokithiri kuna watu wake wanaoyalinda, wanaoyaendeleza. Kwa hiyo hivi vinapoonekana kwenye jamii ya watu vinatupa taswira kwamba watu sio watu wazuri. Ingelikuwa sote tuna moyo mmoja wa imani, tunaumwa na dini, tunapenda turudi salama kwa Allah, sote tungekuwa na uchungu, tusingeruhusu mambo haya yawepo kwetu, au vipi? Lakini kuna watu wao ndo wanayaleta na wanayalinda yaendelee kubaki na yaendelee kuongezeka. Kipimio hicho, aya 67 sura ya 9 mpaka 70. Aya 71, Allah anatupa upande wa pili wa shilingi. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, na waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni mawalii wa wengine. Yani jamii ni wanaume na wanawake, tunazaliana, tunapata kizazi, tunaongeza population kwenye taifa letu. Fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye mwanzilishi wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah amekujalieni nyinyi wanadamu mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, na wanyama pia kawafanya madume na majike. Yadhraukum fihi, anakuongezeni, anakuzalisheni kwa sababu ya hizi mbea mbili. Wakikutana mwanamme na mwanamke, Allah anaumba watu wengine. Akikutana beberu na mbuzi jike, Allah anaumba mbuzi wengine. Hata na miti na mimea iko hivyo hivyo. Fasubhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Kwa hiyo Allah kafanya mambo yake kwa uwezo wake kwa faida yetu. Dunia ina umri mrefu, lakini mambo yake yanajirudia kwa sababu ya kuzaliana zaliana. Sasa waumini wanaume na wanawake ni muhimu, wanategemeana. Walmu'minuna walmu'minatu, waumini wanaume na wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, baadhi yao ni mawali wa wengine. Nikirudi nyuma kidogo kwenye aya 67 niliyoanzia ya wanafiki, hili neno auliya halipo. Allah kasema walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin, kwa sababu hili neno kwa kule halifanani. Auliya inatokana na neno wala, na wala ni mapenzi yanayoambatana na taa. Waumini wamemwamini Mola wao Muumba, halafu wanapopewa maagizo wanatii na wanampenda anayewaagiza. Au hatumpendi Mola wetu? Kwa hiyo hili neno lina like kwa waumini, kwa wale ambao sio waumini halifanani, halikuwekwa. Lakini waumini wanaume na wanawake hawaendi ovyo, mambo yao hawajipangii wenyewe, wamepangiwa utaratibu, wameletewa dini, wanaishi kwa nidhamu maalum kwa mnasaba na hiyo dini waliopewa na huyo Mola wao ambaye ndo walii wao mkuu. Inna waliyukumu Allah, walii wenu, mtawala wenu, mpangaji wa mambo yenu ni Allah. Makafiri hawamtambui, waumini ndo wanamtambua. Kwa hiyo aulia kwa waumini ndo mahala pake. Waumini wanaume na wanawake, maisha yao yanategemea nidhamu maalum waliopangiwa, hawaongezi hawapunguzi, wakiagizwa hawagomi, wakasema hilo hatulitaki. Tabia hiyo wanayo wale watu wa kwanza, waumini sam'an wa taa. Au vipi? Waumini wakiamrishwa wanatekeleza amri, waumini wakikatazwa wanaacha walichokatazwa, waumini wakihamasishwa jambo huhamasika, maana linakuwa la kheri. Waumini wakionywa jambo wanaogopa, wanaonyeka. Kwa hiyo hawa baadhuhum awliyau baadhi. Sasa wasifu wa jamii ya watu waumini unaonekana kwenye mambo yafuatayo. Pahala kwenye waumini, yaamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, waumini wanaimarisha yale mema na wanayakataza na kuyadhibiti yale maovu. Ni kinyume na wale wanayaamrisha maovu na wanayadhibiti mema. Kukionekana kuna madrasa pahala inaenda vizuri, mwalimu wake ni mwenye nidhamu, anaogopewa, anaheshimiwa, watasema yule gaidi, utapewa kesi mbaya tu, hafai kabisa. Wanachodhibiti ni ile kheri pale ya kuwakitisha watu kwenye imani, wakamfahamu Mola wao, wakawa na maadili. Mkisomeshwa dini ndo mnaambiwa mnaharibiwa na wale watu wa kundi la kwanza, wasema wanawaharibu watu, wanawafanya wawe masugu, hawatawaliki, wanakuwa wabishi sana kwambia hilo haramu, hilo Mola wetu hataki. Hawapendi hivyo wao. Wao wakikuagiza jambo Wakitaka jambo uwatekelezee tu. Akitaka kuzini umwachie azini, anataka kuuza unga umwachie auze unga. Siwambii unaharibu akili za watu, vijana wanaharibika, haelewi.